Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimetrend katika tukio la show ya siku ya wananchi bwana, mojawapo ni issue ya Haji Manara. Bwana Haji Manara ndiye mtu ambaye alikuja kutambulisha wachezaji, yani kutambulisha kikosi kipya kabisa cha klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Haji Manara ndiye alipewa hilo jukumu.
This is a long road we crave.
Lakini nadhani inafahamika vizuri kabisa kwamba kwa kawaida mtu ambaye anayetambulisha, kwa mfano kama upande wa Simba siku ya Simba Day alitambulisha msemaji wa timu hiyo, lakini kwa upande wa Yanga bwana, mambo yamekuwa tofauti kidogo. Tunaona kwamba aliyetambulisha bwana ni Haji Manara badala ya ALIKAMWE, kwa sababu ALIKAMWE ndiye msemaji au ndiye afisa wa habari katika klabu hiyo. So kwa kifupi ni kwamba kama inavyofahamika kwamba Haji Manara ni moja kati ya watu ambao ni very popular, ni mtu ambaye anajua haswa kusherehesha. Kwa hiyo hiyo nafasi moja kwa moja alipewa Haji Manara.
Now we are one, and like you, I want you.
Sasa kutokana na nafasi hiyo tunaona kabisa kwamba Haji Manara alifanya kazi nzuri, lakini pia mwishoni alishukuru kupata nafasi hiyo, na pia vile vile akasema kabisa kwamba yeye Yanga ndo timu yake, kwa hiyo kwa muda wowote ule akihitajika kufanya chochote kwa ajili ya klabu yuko tayari. Lakini pia ukitazama bwana upande mwingine huko mtandaoni bwana, wadau bwana wamekuwa wakimcheka Haji Manara kwamba last time alivyoingia katika sherehe hizo za wananchi alikuwa yuko na mpenzi pembeni, ambaye mpenzi wake kwa kipindi kile alikuwa ni Zailisa, mwanadada ambaye walikuwa wakitrend kweli kweli mitandaoni.
We are gonna run the night away.
Lakini tofauti ni kwamba kwa mwaka huu bwana, mambo kidogo yamekuwa tofauti. Haji Manara ameingia peke yake, jambo ambalo limefanya wadau bwana wakawa wanajiuliza huko mtandaoni kwamba bwana, imekuwaje kweli kweli siku zinaenda bwana, wanasema kwamba mambo yako kasi kweli kweli, muda unakwenda kasi sana. Ni kwamba tunakumbuka last time Manara alikuwa yuko na Zailisa, lakini this time around amepanda jukwani peke yake kutokana na kwamba mahusiano ya Manara na Zailisa yalikuwa yameishakwisha. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea au huo mjadala ambao umeibuka huko mtandaoni. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, sasa ulitaka aingie na mke wa mtu, kwa sababu sasa hivi hana mke, ameingia mwenyewe, kuna ubaya gani? Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo.
My whole life, we got a long ride.
Lakini wadau wengine wamebaki kucheka tu kuona kwamba kweli mambo yanabadilika na vitu havidumu. Kwa hiyo Manara na Zailisa kuachana, kila mtu amekuja kucheka kivyake. Lakini ukiachana na hilo, jambo lingine ambalo wadau wamekuwa wameulizana huko mtandaoni ni kama vile Juma Lokole amekuja kuhoji kwamba ALIKAMWE yuko wapi kipindi Manara anatangaza, ALIKAMWE hajaonekana kabisa,
That's how I do.
kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanafahamu kama nilivyosema hapo awali kwamba ALIKAMWE ndiye msemaji, lakini katika nafasi ya kutangaza ambayo tunadhani kwamba ALIKAMWE ndo angeitangaza, tunaona ameletwa Manara. Sasa watu wameanza kumtania huko mtandaoni, ikiwemo Juma Lokole amemuuliza kwamba ALIKAMWE, mwaka jana hatukukuona kabisa uwanjani, leo hatujakuona tena uwanjani, unaendaga wapi? Bwana Juma Lokole ameuliza hivyo kutokana na kwamba ALIKAMWE alikuwepo katika mechi kati ya uongozi wa Yanga, walikuwa wanacheza mechi leo ya kirafiki dhidi ya ma celebrity wa klabu ya Yanga, ambapo katika mechi hiyo tuliona kwamba ALIKAMWE alikuwepo uwanjani na wakina Harris, lakini baadaye tunaona mambo yakawa tofauti. Baada tu ya mechi hiyo kuisha hatujamuona tena ALIKAMWE, tumemwona tu akiwa na posti mitandaoni, lakini uwanjani pale hatukumuona tena, na hata kwenye swala zima la kutangaza alikuja kutangaza Haji Manara. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba ALIKAMWE anaendaga wapi?
Feel adventurous, embrace the pain.
Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hoja hiyo au hilo swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna mdau amesema kwamba bwana alikuwa chini ya boga.
Like you.
Kuna mtu hapa anaitwa Sevia amesema kwamba bwana yani huyo ALIKAMWE alikuwa yuko chooni anacheka kuhusiana na lile boga ambalo Zuchu ameingia nalo. Kuna mwingine amesema kwamba ALIKAMWE yeye huwezi ukamuona uwanjani kwa sababu yeye anakuwa katika chumba cha kuzimia taa na kuwasha hapo uwanjani wakati Zuchu ana perform.
Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hata kama wewe ndio ungekuwa ALIKAMWE ungekaa kweli kusubiria uone boga linavyoingia uwanjani?
When I'm with you, that's how I do. We are
Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ALIKAMWE sio msemaji wa Yanga ila ni kivuli cha msemaji wa Yanga, basi tu hela tamu, ila kijana hiyo hali inamtesa sana.
Take it up. I wanna feel the love.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba hapana bwana, mambo hayako hivyo, yule ni afisa wa habari na sio MC wa shughuli. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Mawinga inabidi mlale kesho kazini. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimetokea pale jukwani. Watu walikuwa wanauliza kwamba wakati Haji Manara amepanda on stage, ALIKAMWE alipotelea wapi? Lakini ukiachana na hilo, jambo lingine ambalo tumelishuhudia bwana ni kwamba kuna hili tukio ambalo limenaswa kwenye kamera ambalo na yenyewe nao pia limemake headline sana huko mtandaoni. Page nyingi sana zimekuja kuposti kuhusiana na hiyo issue. Kuna mrembo bwana alikuwa akimng'ang'aniza jamaa ampige busu uwanjani huko. Kwa hiyo hiyo nayo pia kamera zimewadaka huyu dada mwenye bleach akiwa anamng'ang'aniza kijana fulani hivi kumpiga busu, alafu huku bwana wadau wakaposti kwamba bwana tayari huko tena manzi analazimisha. Peji nyingine wakaja ameandika kwamba bwana matukio ya wananchi ni mengi mno. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa ameambatanisha na ile video ya huyu bidada akiwa anamvuta kijana fulani hivi na kumtwanga busu mdomoni kwa lazima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea, ndio maana tunasema kwamba matukio ni mengi sana katika tukio hili la wananchi, na moja kati ya matukio ambayo yamemake headline ni hayo. Haya, sasa huku katika comment bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya kijana huyu kuvutwa na kupigwa busu na huyu dada. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana Yanga huaga watu waangushi kabisa kwenye swala la connection. Kwa mtu sababu bwana hawachelewagi au kutoa connection. Kuna mtu sababu bwana muda si mrefu tutapata connection mpya kutoka kwa watu wa Yanga. Kwa mtu sababu bwana lazima itokee jambo, subirini kesho majibu mtayapata. Hizo ni comment za wadau mbalimbali. Ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini.
Maybe the thunder won't even live.
Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.